PNC inakuwaje?
Salama, mimi nashukuru Mungu, tuko salama, tuna uzima, hiyo ndio kitu kikubwa.
By the way, mwaka 2024 kwa mara ya kwanza exclusive interview leo tunakutana na kwa mara nyingine tena. Atuambie kuhusiana na PNC kimya, kuhusiana na mziki wake so far. Ratiba zikoje za mziki wako?
Kwa sasa hivi ratiba kidogo siwezi kuzisema sana kwa sababu kuna mipango kidogo ilikuwa inanipeleka peleka lesi hapa, nimeshindwa hata kufanya video za ngoma zangu mbili tatu nilizoziachia mwaka 2023, lakini naamini kabisa kidogo kidogo naenda nakaa sawa na mipango yangu itaenda sawa, kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu sasa hivi hata hivyo kila kitu nakifanya mimi kama mimi, kwa hiyo lazima nifanye kile kitu ninachokiweza.
Okay. Sawa, kufanya mziki mwenyewe kama wewe, na kipindi kile PNC ulikuwa na management tunafahamu. Kuna namna ambavyo pia vitu vinakuwa vinafeli kwa sababu pia PNC sasa hivi anafanya kazi kimpango wake.
Yaani kufanya muziki peke yako ni msala, ni kitu kigumu, kitu kigumu sana. Kwa sababu gani? Kila kitu unakuwa unakibeba wewe kama wewe, kwa hiyo lazima ujipange wewe kama hivi. Unafikiri kwa mfano umekaa mtu huko kwa wazazi, alafu unapotoka kwenda kujitegemea majukumu unayonaje? Yani ndio umekuwa uyaone.
Okay. Haujapata simu yoyote ama hujatamani labda kuwafuata kaka zako ama washikaji zako kusaidia kwenye mziki wako?
Mimi mwenyewe kaka zangu wapo, natamani kuongea nao na pia na wenyewe nafikiri wanatamani kuongea na mimi, lakini hatupati chaneli hiyo kwa sababu kila mtu, kuna wengine wanajiuliza pia sitamuona, kwa sababu mimi sio mtu wa kutokelezea tokelezea kwa mara nyingi sana.
Yeah.
Alafu pia wapo wadogo zangu pia na kuna waonaga nakubali kazi zao, najua kabisa hawa siku nikifanya nao kazi itakuja kuwa vizuri sana, lakini unakuta tu ni ile tu ratiba ya kukutana nao, yani inakuwa haipatikani kwa sababu sasa hivi tushakuwa tuna majukumu, mambo ni mengi, unajikuta mtu uko lesi zaidi ya fire.
PNC, juzi kati tumeona Harmonize amekuwa akizungumzia kusign baadhi ya wasanii. Ingawa pia kulikuwa na tetesi kwamba Hanstone angesainiwa pia na Konde Gang Worldwide. Unatamani maybe pengine labda Harmonize jinsi ambavyo anavyotiza akizungumza kwamba anataka kusaini wasanii upate nafasi hiyo?
Ni jambo zuri sana. Kwanza natamani hata itokee hata kesho, kwa sababu najua kabisa mimi ninachokihitaji ni ofisi ya kufanya nao kazi, kwa sababu kashakuwa mkubwa na ana uwezo wa kusimamia mtu, basi sio mbaya akasema basi na mimi naweza nikamchukua brother tukafanya naye kazi na mimi nikajisikia safi kabisa.
Okay.
Ni kitu kizuri sana.
Mwambie sasa kwenye kamera zetu hapa kwa Harmonize.
Nishamwambia hapo, yani mpaka hapo uliponiuliza nilivyojibu tu hilo swali tayari kashaona, kashajua.
Ulishakutana naye hata mara moja?
Nakumbuka tumekutana naye kwa Mazuu enzi zile kabisa, hata yeye hajakuwa Harmonize. Alikuwa bado kabisa, yani hajakuwa vile, hajakuwa mkubwa kitambo sana.
Okay.
Kwa hiyo toka kwenye aso zake mpaka kuja kuwa mkubwa na nini, hatujabahatika kukutana. Hii mara ya mwisho tulikutana ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni Wasafi. Kulikuwa kuna walikuwa wameanzisha nini ya kuuza nani kazi za wasanii. Nafikiri tulipishana tu koridoni
Issue ya ziki. Okay.
ya mambo ya kuuzauza muziki. Sijui ilikuwa ni ziki, ilikuwa ni Wasafi nini ile.
What's a festival?
Wasafi Festival wapi? Nini Wasafi ya kuuza muziki ilikuwepo, kuna kitu walikianzisha hapo
Okay.
cha kuuza muziki online.
Okay. Sawa, PNC umekuwa legend na nimeona unafanya performance hapo, nimeona vibe ambapo pia ngoma zako ni za muda mrefu, lakini still watu wanatamani sana kuona jinsi ambavyo una perform. Umekuwa sio mtu wa kufanya fanya show. Tunaona mara nyingi tunasikia labda PNC yuko mkoani anapiga chaka tu chaka. Kwa nini imekuwa hivi PNC hutaki kupiga shows ambazo pia tunaziona jinsi ambavyo wadau hawakuapproach kwenye show zao hawa?
Inawezekana labda pengine napokuwa mimi napiga kimeo changu, nyinyi mnaweza msiwepo, kwa sababu kuna vimeo vingine vya kimya kimya kweli kweli, alafu wewe unaweza ukashangaa vioni wala nini. Ndio hivyo vinatufaa tunaishi, ila tu mambo mengine tunayafanya, lakini sio kila kitu kitaonekana.
Okay. Sawa. Kwa mwezi unapiga
Ila leo nafikiri tumeonana kwa sababu pia hii ni sehemu pia itakuwa ni maalum sana hata kwenu, kwa sababu mmeona leo ngoja tukasupport hii sehemu kwa huyu mtu, kwa sababu ni familia.
Okay.
Unafanya shows za chaka tu chaka labda kwa mwezi mara ngapi labda?
Siwezi kuhesabu. Kuna wakati zinadunda kabisa, kuna wakati unaamua ngoja nitoke chaka, unavikunguta hata mwezi mzima afu unarudi unatulia.
Ukatishe labda mwaka jana tulifanya show nyingi sana.
Okay.
Ya, nikiwa kama mdogo wake, kama family, nilikuwa namsupport brother, namshauri vitu kadhaa, labda tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi ili uweze kusogea. Mwaka jana tumefanya show nyingi sana mkoani, nyingi sana.
Okay.
Hata 10 zinaweza zikafika.
Okay. PNC, unakutana na wadogo zako ambao tayari sasa hivi wako kwenye peak, wanakuvimbia kwa sababu sio vile ambavyo unafanya vizuri kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Kwanza mimi mwenyewe kukutana nao nimekuambia mimi ni adimu, sikutani na watu sana. Mara ya mwisho nakumbuka nimekutana na Yankila, na yote ilikuwa ni kwa sababu ya H Baba, alikuwa anatukutanisha kwenye wimbo wake. Yaani nafikiri ningekuwa nakutana nao sana, wala kusingekuwa kuna mambo yao tunawafikiria watu. Watu wengi wanajiuliza kwa nini mbona afanye hivi? Kwa sababu mimi mwenyewe sijichanganyi na hao watu. Mara nyingi niko na mbanga zangu tu. Kwa hiyo nikikutana nao itokee tu, nafikiri tunaongea tu vizuri. Sidhani kama nao watakuwa na chuki wala kunifikiria mabaya. Wewe mwenyewe tumekutana wewe leo, umenionaje?
Uko fresh mbona?
Umeona sasa? Niko poa.
Okay. Msanii gani ambaye pia anafanya vizuri sasa?
Alo, kuna joto.
Yeah, of course. Msanii gani ambaye pia unatamani kufanya naye sasa ngoma collab kwa sasa hivi ambaye unamsikiliza?
Natamani kufanya kazi na wasanii wengi tu na wasikiliza. Wako ni wengi, yani kuna wengine hata mpaka siwajuagi, ila nikisikiaga ngoma najiuliza huyu nani kaimba. Kuna kama huyu ameimba, nimeshamkumbuka. Kuna huyu Kusa, napendaga siku moja tu tufanye kitu.
Kusa, yes.
Kuna kina Dayo, wasanii wengi tu, hawa kina Harmonize, wakina Mondi, wakina Kiba, wakina nani, hata huyu Armstrong naye natamani kufanya. Kuna huyu dogo mwingine anaimba singeli, nani huyu Makabila, yani wengi sana.
Na Dulla Makabila au?
Nikisema niwataje wote sitawamaliza. Nimetaja wale ambao nimetaja.
Hivi kujificha ni kujibrand au?
Sio kujibrandi, ni ujinga, lakini unajificha kutokana na majukumu.
Ila Alikiba ushafanya naye kazi way back.
Na mimi nikwambie, sijifichi, ila sionekani, nakuwa na mambo mengi ya kwangu mwenyewe binafsi yananipeleka mbanga zangu zinanipeleka lesi. Unajikuta yani ile kukutana na watu inakuwa ni kitu adimu, kwa sababu mambo ni mengi yanakuwa yanakukimbiza,
Ah, okay.
Alikiba ushafanya naye kazi way back.
unakimbizana nayo.
Labda unaweza kufanya naye kazi ikawa rahisi kwa sababu ni mtu ambaye ushafanya naye kazi before. Bali
Inaweza kuwa rahisi au ngumu, kwa sababu ya zamani sio ya sasa pia.
mambo yanabadilika.
Kwani wewe mara ya mwisho Alikiba umemuona lini?
Mara mwisho nakumbuka tulikutana kwenye collab yetu ndio fanya naye, ilikuwa inaitwa Mami. Ilikuwa kwa Maneke kipindi hicho zamani sana, si mwaka gani.
Mpaka sasa hivi hujamuona tena?
Toka hapo tukakutana tena kwenye msiba, sio ilikuwa msiba nani vile, misiba inatukutanisha saa nyingine. Tukakutana kwenye msiba fulani hivi, tukaonana tukapiga. Bahati nzuri sasa sijawahi kuona kama ana tofauti yoyote na mimi au mtu yoyote, ni mtu peace yule.
Okay.
Tusimuongelee kwanza, ni mtu peace yule.
Muda wote mnaweza mkafanya kazi mna.
Inaweza katokea, ni mtu safi.
Okay. Ni mtu poa.
Kwa nini mnaniuliza uliza kwamba unaweza kufanya kazi na nani? Wote naweza nikafanya nao kazi kwa sababu najua ni familia wote wale.
Yes.
Hebu waulizeni na wenyewe, je, mnaweza mkafanya kazi na mtu fulani, watasemaje?
Yes.
Au tumuulize Diamond kama anaweza kufanya ngoma na PNC.
Ni sawa, ni sawa, muulize, je, unaweza kufanya naye kazi?
Tumuulize sasa. Au mwambie Diamond, unaweza kufanya ngoma na mimi?
Hebu achaneni na mambo ya Diamond.